Unajua Nyundo, na tushauri fulani tunaingia niingia fulani hivi.
Ni kweli, ni kweli bosi wangu.
Unataka kukumbuka ka ushauri kale ka bosi oa.
Ndio bosi. Bosi oa.
Ah, Nyundo kale nimefikiria, unajua nimefikiria nikavuta kumbukumbu nikaona wewe ni mtu muhimu kwangu.
Lakini niliongea kwa uzuri bosi.
Ah, si maanishi uliongea kwa ubaya Nyundo. Mimi nakukubali sasa hivi Nyundo. Ila nitaka nikuelekeze kidogo tu. Ila kwa jambo leo natakiwa unisamehe kabisa Nyundo. Nilikukosea sana. Sikujua kama litakuwa namna ile, kwa sababu sasa hivi naliafiki ninavyofikiria na Nyundo kumbe na ushauri mzuri yule.
Ndio bosi. Ila kazi unifukuzi.
Sikufukuzi, sikufukuzi na nitakuongeza hata mshahara. Eti kijana wa kazi Nyundo mwenye msuli mkubwa.
Nyundo. Ngumi jiwe. Nini nikisimama getini hapo hata redio ile kisha chaji ile. Uliona ile redio ile?
Yeah.
System charge iliharibika. Lakini nikachukua msumari nikatoboa, nikachukua chaji yako ile ambayo uliachaga pale nani.
Ehe.
Nikachomelea mwenyewe mule.
Sasa ile chaji ile nitakutafutia na nyingine. Kuna chaji moja ifanye kazi mna, nitakuachia. Sitakufaa nawe.
Bosi.
Sasa naomba unishauri kitu.
Ndio bosi.
Nakuamini. Najua Nyundo hujui historia kwa nini sijaoa mpaka sasa hivi.
Hilo ndio jambo linalonichanganya hilo bosi.
Sasa Nyundo, nataka nikuelekeze ili ujue, labda ndipo naweza ukanukuu vizuri maneno yangu nawazungumza, na ndipo naweza ukajua kwa nini sioi.
Ndio bosi.
Nyundo, mara kwanza nilikuwaga na mpenzi wangu alikuwa anaitwa Yuni. Niliwahi kuenda kumtambulisha kwa mamangu na alimpenda vibaya, alimkubali. Alafu mara ya pili niliwahi kumpeleka hata mwanamke mmoja alikuwa ni Mzalamu yule mwanamke. Lakini mama alimpenda yule wa kwanza. Si kama nielewa.
Ndio bosi.
Lakini kwa bahati mbaya yule wa kwanza aliyempenda mama alifariki.
Ndio shida hiyo bosi. Yaani unakuta kitu kizuri kina ndio.
Sasa kabla hujazungumza hapo. Sasa huyo wa pili Mzalamu, mama alimfukuza, hakutaka hata kumuona. Kaambia si Wazalamu, sijui ni wachawi, sijui anafanya nini. Mpaka sasa hivi yani mpaka nikiwaza nikikumbuka hiyo issue, yani mpaka sasa hivi nimeshakata tamaa hata kuoa. Eti
Bosi wangu, nachotaka nikushauri sasa hivi. Ukienda kwenye mambo ya mahusiano,
yep.
bosi umepatia. Ukihitaji uingie kwenye ndoa, bosi, hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu watoto wako ambao wapo hapa nyumbani wakianza kucheza singeli humu ndani, mimi nakuta nakaga getini hapo, jua linanipiga getini hapo, napauka we, utafikiri mimi napaka mafuta ya nguruwe, lakini ni bodroaini yule ambao lininunuliaga yule mafuta mgando, napaukaga. Lakini ukisema uende kwenye mambo ya ndoa, oa, ila ukioa usimpeleke kwanza mwanamke kwa mama, ukae naye kwanza, wewe umchunguze, kwa sababu mwanzo ulishakatwaga. Kwa hiyo ukimchunguza vizuri, utakapomjua kwamba huyu anastahili kuitwa mwanamke au hastahili kuitwa mwanamke.
Na nyie kumbe walinzi mnakaushauri eh? Unajua unaweza kumdharau mlinzi, kumbe mnatushauri eh?
Sema tu.
Nakukubali sana Nyundo, nashukuru kwa ushauri huo.
Sawa bosi.
Sijaenda tofauti kumbe.
Ndio.
Kukuletea hii mada imeenda sehemu husika. Nakubali Nyundo wangu. Endelea na kazi na nitakuongeza hata mshahara.
Sawa. Sawa bosi.
Hebu piga kazi, piga kazi Nyundo, piga kazi Nyundo, piga kazi.
Sawa bosi. Sawa bosi, sawa bosi. Bosi, sawa bosi, nakubali bosi.
Kumbe na walinzi wanatushauri, wanashauri nao sikutegemea huyo. Mimi nikajua labda mzee wa komedi nini au lazima watu pombe. Kumbe ni washauri wazuri. Nyundo, piga kazi.
Sawa, sawa bosi.
Haya Nyundo.
Sawa bosi.
Baadaye baadaye.
Sawa bosi.